Ujue Gigy katika msanii mimi namuona yule kashapagawa. Yaani kiukweli kabisa ni kama kashachanganyikiwa kadata. Kutokana na mwenzao kufanya vitu vya ajabu kwake kitu cha kawaida. Kukaa uchi kwake kitu cha kawaida. Sasa utasema mimi yule ananielimisha kitu gani?
Kwa hiyo sio kioo cha jamii.
Hata kidogo mimi napinga. Kioo cha jamii kile kinanielimisha nini? Je, kioo cha jamii kile kinanielimisha mimi mambo ya uchafu?
Yes, bana, ni time nyingine tena tunakubreak na exclusive interview. Of course umeona picha mjongeo ambayo inamuonesha Gigy Money akiwa na mpenzi wake wakifanya mambo ya faragha, wakikiss, tunasema ile ni French kiss, ile ni deep kiss kabisa, hadharani kabisa na mpenzi wake. Afu Gigy design fulani hivi kama anaona aibu, anamwambia mpenzi wake twende chumbani. Alafu comment za waja wanasema kwamba kinachoendelea huko chumbani mtuoneshe kitu gani ambacho kinaendelea. So tumeshawishika kufanya exclusive interview na Mama Vintishi, tulizungumzia hili jambo kutokana na tabia ya Gigy, kwa sababu hii inakuwa sio mara ya kwanza Gigy kuvujisha video za faragha. Tunafahamu ile video ambayo iliweza kutrend ya chuma kwa chuma, na this time tunategemea kwamba Gigy Money atakuwa amejifunza ni kitu gani ambacho Gigy amekionyesha hapa. Funa ni wiki kadhaa tu, ni wiki chache toka atoke Muhimbili alikuwa anaumwa. So amekuja kukifanya hiki ambacho tunaona kama kioo cha jamii kinafanya kitu kama hichi. So tuko na Mama Vintishi hapo tunapiga naye story. Mama Vintishi, mtazamo wako juu ya video ambayo inamuonesha Gigy akinyonyana mate na mpenzi wake hadharani, ikiwa yeye ni kioo cha jamii, ni kweli anafundisha watu hapa?
Wewe nawe usiseme mate. Sema romance. Yaani hapo unapunguza ukali wa maneno.
Nimeenda direct eh?
Umeelewa? Umeenda direct, watoto utafundisha nini? Na yeye kumbe wewe na Gigy wote wale wale tu. Mate, what is this mate? Sema romance.
Hiyo akili ya kunifundisha hivyo umeitoa wapi wewe?
Hai. Wewe mwanzo na akili mpaka zinamwagika, zinataka zidondoke. Sijui umenielewa? Unaposema mate na kwa hatari hata mtoto akisikia kumbe pale walikuwa wananyonyana mate, unajua hiyo imekaa mbaya. Lakini sema walikuwa wana romantic romance. Wakubwa tunaelewa, yani tunapooza yani. Sijui umenielewa? Sasa je?
Yaani wewe ndio kunisema hivyo?
Nakurekebisha. Kwani wewe ulifikiri hata ukishika hizo kamera nini nini wewe ulifikiri umemaliza? Unayajua yote, uyajui. Mimi sijashika kamera, sijaenda shule, lakini najua hapa ili tupunguze ukali wa maneno. Hata mwanangu akiniuliza sio mbwa, we dogi. Tunaupunguza ukali wa maneno wa kusema we mbwa.
Hii inaonesha mbea wewe una akili timamu.
Sijui umenielewa? Ai, sijarogwa kama Mwijaku. Mimi nipo very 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 nice.
Hujachanganyikiwa bado.
Hata kidogo nikimiliki hela nitachanganyikiwa. Hela kwa sasa hivi nipo vizuri tu. Mtoto kidogo na mtoto mdogo na utamvi. Umeona basi ujue yule kioo cha jamii au yani tuseme yule pale mtu ambaye anayepotosha jamii. Sawa, kuna msanii ambaye anaelimisha jamii ili tujue kwamba huyu anatufundisha kitu fulani. Lakini kwa Gigy mimi sijaona kama kioo cha jamii, kutokana ajijue kabisa kwamba cha kwanza amezaliwa, ana wazazi. Cha kwanza kabisa tujue hilo kwamba amezaliwa, ana wazazi, ana familia vile vile. Vile vile ajijue kabisa kama yeye ni mama, pia amezaa, ana mtoto pia. Alafu kwenye media hivi vitu vinaishi. Sijui umenifahamu? Kwa hiyo ule uchafu anaofanya pale, mtoto wake anamfundisha nini? Anamjengea maadili gani? Ina maana kama mtoto anaenda shuleni, maana sasa hivi smartphone watoto mpaka wanashika hizi. Mtoto anaenda nachukulia tu kwa upana. Mtoto anaenda shuleni alafu mtoto mwenzake anaambia, "Hii, wewe mamako alikuwa ananyonya na mate." Mtoto atajisikiaje? Kwa hiyo cha kwanza mtoto atakuwa kwenye question mark mbaya sana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ndio maana nasemaje kwenye maisha tusijichetue kupitiliza. Tujiweke balance ya maisha yetu. Lakini kwa haraka haraka Gigy alishamkanya watu kibao kwamba tabia anazofanya anamfundisha nini mtoto. Lakini mwisho wa siku watu walomkanya wakaishia matusi. Kwa hiyo ina maana uwezi ukajilinganisha msanii mwingine mwenye akili timamu ukajilinganisha na Gigy. Mimi ujue Gigy katika msanii mimi namuona yule kashapagawa.
Yaani kiukweli kabisa ni kama kashachanganyikiwa kadata. Kutokana na mwenzao kufanya vitu vya ajabu kwake kitu cha kawaida. Kukauchi kwake kitu cha kawaida. Sasa utasema mimi yule ananielimisha kitu gani?
Kwa hiyo sio kioo cha jamii.
Hata kidogo mimi napinga. Kioo cha jamii kile kinanielimisha nini? Je, kioo cha jamii kile kinanielimisha mimi mambo ya uchafu? Eh? Kwa hiyo ina maana uwezi ukajilinganisha, tuseme msanii kama Nandy yule pale ana ndoa yake na mtoto wake. Lakini hukuti, japo kuna video moja alitaka mshike mwenzie huko ofisi ya rais. Umeona? Lakini naye tukasema huyu dada naye mbona anakuwa kama Gigy, anakuwa kama anajichetua sana.
Nani huyo?
Nani yule Nandy? Niliona kijipande akimshika mume wake ofisi ya Ikulu huko. Umeona? Kwa jamani, muda mwingine tujifikirie sawa, watu wanawapenda. Ujue nyinyi kioo cha jamii mnaangaliwa na watu mbalimbali huko. Nje hata ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Watu wanawapenda kulingana na kazi zenu. Lakini sasa msijifanye kama ndo dunia mmeibeba, mna majina makubwa, mnafanya vitu vya ajabu. Kwa mtoto wa kike bwana, lazima uwe na stara yako. Haya, mnatuambia nenda ndani. Kama mlifanyana romance hapo live live, ndani mnaenda kufanya nini? Mngetuacha tu tuone kinachoendelea.
Kama mlikuwa mnajua kuna ndani, kwa nini mlifanya live live?
Ehe, kama mnajijua ndani kupo, kwa nini mjirekodi jamani? Kitu gani jamani kututia kwenye majaribu? Wenzenu tupo single mwaka wa 28 hapa, kututia kwenye majaribu kitu gani? Ndio hivyo, mtu kabaka mtoto, kumbe mtu kashangalia video tayari shamvuruga ubongo. Achaneni na habari za kishamba jamani. Hayo mambo ya faragha fanyeni huko ndani basi. Tunajua mahaba yapo. Afu Gigy sio mahaba kusema wewe ndio umeanza. Alianza bibi yako na babu yako long time ago huko, tokea maaskari wanavaa magwanda. Sijui umenielewa? Sasa wewe usijifanye kwamba wewe ndo master, kwamba unayajua mahaba. Watu kama hawachelewagi kuachika bro.
Alafu na mpenzi wake watu wanasema mbona mpenzi mwenyewe mdogo mdogo kama wa 2005.
Sasa unavyoona yule mtoto yule mkubwa yule. Mtoto inaelekea hana kazi huyo maskini ya Mungu. Kwa maisha magumu kaja kujiweka tu pale. Kazi yake kubwa kujipinda kiuno.
Watoto wa kuzingatia engo hao.
Nguvu jamani, nguvu ya taifa inaenda kuteketea hii. Inaenda kuchukua UTI sugu. Jamani majirani lao kwetu.
UTI sugu.
Watoto wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, nimeamini. Mtoto anaenda kuchukua magonjwa ya zinaa pale live. Anaenda kuchukua jamani, majirani hawa jamani, wakisikia na ujua na play simu zao, simu za mkopo hizi, mwaka huu tutaona mengi. Yaani mtu anajua kabisa mimi nafanya interview huku na watu. Wao tena wanabonyeza simu zao za mkopo. Embu Tigo na Airtel na Voda, embu tupumzisheni. Acheni kusiti. Maana simu za mkopo tutasikiliza mengi.
Tuendelee. Kwa hiyo yule kijana amepotea.
Acha nimchambe kidogo.
Yule kijana amepotea.
Kapotea nguvu ya taifa ile pale. Nguvu ya kumsaidia mamake maskini yote uvivu wa kulima na kufanya kazi. Wameona pale ndo ajira inapopatikana. Wewe unalinyonya mwenzio kama midibwa basi. Mnalambana lambana kitu gani jamani, uchafu. Mwenzio katoka Muhimbili juzi. Jamani, mimi nahisi hayo mapenzi mimi yashanishindaga. Ya uninyonye, we koma kabisa.
Lakini kile kitu angekifanya ndani asingekionyesha hadharani ingekuwa sahihi kabisa.
Jamani, ai kila mtu mwingine utakuta na kimenomeno. Kwani kitu gani jamani, mpendane tu kawaida na mambo mengine yaendelee. Kwanza huo uzungu tusi tumeutolea wapi? Sisi wa Afrika tunajua tu tukikutana mikumbatiano tumebwagana, show imeisha. Leo tena jamani, kwani kitu gani? Mwanzo ana mafua ndege haya, mnakuja mnapeana tena. Mwisho mwape shida madaktari zetu.
Kuambukizana corona.
Kuambukizana. Mtu Mama Samia anakuambia je, tuvae barakoa. Wewe unaenda unamnyonya mwenzio kama mbwa. Umo tu. Mungu niweke nione ya dunia.
Sema kuna comment moja imenifurahisha. Kuna jamaa mmoja anakwambia kwamba unaonekana huyu jamaa alichelewa sana kuacha kunyonya. Mbona amenyonya kama vile ananyonya ziwa? Au jamaa fundi gereji alikuwa ananyonya petroli kuna tenki la mafuta.
Oh. Ila wasanii vichaa, yani Gigy kichaa. Yani chizi huyu mtoto anywi dawa kwa wakati. Walai Gigy, meza dawa zako kwa wakati. Walai kama dokta akakuandikia saa 2, zingatia kwamba saa 2 ushakunywa. Yaani yule mtoto maskini ya Mungu kwanza hata sio romance ile. Ile sio romance, mtakuja mngatane jamani.
Meno yanagongana keke.
Achelei bwana, mimi msanii wenu.
Raia wa Tanzania, mchokuwa nacho Mungu atakachojalia, mchangieni kwa namba hii. Sichangii mimi. Sichangii kabisa. Nitoe buku langu, hadi lo buku langu bora nikachukue kuka nusu nikate mimi nipunguze kitambi. Sijui unaelewa, sichangii hata kidogo. Mambo yenyewe kama hivyo mnapeana corona nyinyi wenyewe. Bila kushirikiana na mtu yeyote. Haya, twende ndani. Haya. Umelambwa lambwa tu unakimbilia ndani kuna nini? Wewe jamani, katika video iliyonichekesha hii hapa. Eti yupo twende ndani. Hii.
Ila kama mzazi Gigy Money, kama mzazi ile jambo anakosea kwa sababu amjengi kabisa mtoto wake wa kike.
Yaani kwanza picha linavyoelekea hiki kizazi kijayo ndio kinatisha, yaani ndio kinatisha zaidi kuliko mama mtu. Kutokana kama mtoto anaona matukio ya mama, mtoto atakuwa kwenye mfumo gani? Sasa wewe mama unadanga na mtoto anajua kabisa kwamba mamangu anadanga. Mtoto atakuja kuwa kwenye mfumo upi? Kwamba kazi aliyoichagua mama ina maana nyepesi, mama anatoka usiku anarudi asubuhi, tunakula tunavaa. Na mimi nikiwa mkubwa nafanya kazi kama ya mamangu. Utamwambia mtoto shuleni hana akili? Muda mwingine Gigy anamvalisha nguo za ajabu, mtoto anacheza cheza. Na unamfundisha nini mtoto? Wewe umechagua kazi yako ya kukatika viuno, endelea kukatika viuno kimpango wako. Mwache mtoto acheze, achague chance, achague maisha yake, achague ndoto zake, maana kila binadamu kuna ndoto. Wewe uvo kwa mdogo ukachagua, mimi ndoto yangu nitakuwa kameramani, kuwekea maiki hapa mavintishi mpaka mkono kuume, ndo ndoto uliyoichagua hiyo. Mimi nimesema nitakuwa tu ndoto yangu kuleta habari za matukio watu wasikie.
Wewe ndoto yako sio kuleta habari, kusema maisha ya wenzio.
Mimi nawasema nawaelekeza na wadoboa. Yaani tunaelekezana ili tuwe sawa, maisha yaendelee.
Akili za kuwaelekeza wenzio zipo.
Sijui umenielewa? Zipo unapomwona binadamu mwenzao amekosea lazima umseti awe sawa. Sasa je, kama kwa juu sisi pajui au sije kuonana naye, lakini nitakavyoongea hivi kwenye media itamfikia, ataona. Na ndio maana zikae kwa media kwa ili kufikishiana ujumbe.
Kwa hiyo Gigy Money ujumbe unamfikia.
Sijui umenielewa? Unamfikia nginja nginja, acha dada. Una mtoto wa kike. Yaani walai bora ingekuwa wa kiume. Dada una mtoto wa kike. Dada mtoto unampoteza. Mama ex ndani live kwenye media. Acha ndugu yangu. Una hamu zako, mnamu ya kulambana lambana, unaambia kama mmekula mlenda, jifungeni ndani huko sisi tusione dada. Maaba kila mtu anayajua shoga yangu. Na hayo maaba nyinyi mnaifanya nyinyi ya kitoto. Kwa bwana gani wewe anakupiga romance unaambia kama anataka kukung'ata? Romance taratibu mdogo mdogo.
Anasema jamaa alikuwa ananyonya maji kwenye bomba nini?
Yaani
Umejionea maajabu.
Nikasema nyie jamani, kumbe nyie nani? Kumbe jamani ukichelewa kufa unaona mengi duniani. Mungu niweke bwana. Niweke kabisa nione hali ya ulimwengu. Hapana Gigy kichaa, yani wewe chizi. Huyu anyuda kwa wakati huyu.